Tunasema kwamba tunasaidia waajiri kuweza kupata talent au kuweza kupata waajiriwa kupitia tool yetu ya Niajiri. Tunafanya nini tofauti na wengine ambao makampuni ya kuajiri watu ni kwamba sisi tumetengeneza, tuko kidijitali zaidi. Mwajiri anaweza akatumia tool yetu kuweza kuaccess vijana, kuweza kuwafanyia screening, kuweza kufanya mambo ya usahili na kadhalika mwenyewe bila ya kuhitaji mtu yote in terms of recruitment firm. Kwa ujumla wote, ndani ya platform yetu sasa hivi tuna vijana zaidi ya 25,000. Metrics zetu kwa siku tuna interaction zaidi ya vijana 350 mpaka 500, na tumeweza kukua kutoka vijana kuwepo kwenye platform ndani ya dakika 1 na sekunde 45 mpaka sasa hivi dakika 15. Tunasema kwamba tunajaribu kujenga taifa la watu ambao wanataka kusoma, sio zaidi tu kuangalia umbea na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo sisi ni wabia ama mojawapo ya makampuni 26 ambayo yamepata funding kutoka Funguo Facility kwa mwaka huu kama Niajiri platform. Lakini pia zaidi ya hapo tunasema kwamba tunafurahia kupata hii funding na tunaangalia kutafuta ubia wa makampuni mengine zaidi, kwa sababu tunaangazia sio tu ndani ya Tanzania. Tunasema Tanzania kwamba ni sehemu ambayo tunaanza, lakini sisi tunaangalia soko zima la Afrika kwa kuanza kwa East Africa na kupanuka zaidi kwenda South Africa na West Africa. Kweli ni kwamba kwa Tanzania sasa nimekuwa ndani ya ecosystem ya startup na nimeweza kuona kwamba vijana wengi ambao walianza wakiwa hawana chochote na walikuwa na idea, na sasa hivi hata leo hii nimekutana nao hapa na wanaongelea na makampuni yao, na sio tu wako ndani ya Tanzania lakini hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata fursa, lakini zaidi hapo kuwa na nia na kuweza kuweka kazi, kupiga kazi, tupige kazi.
Serikali inakuwa inaweka mazingira wezeshi kwa kuweka sheria za ushiriki ili kuepusha vitendo ambavyo sio viadilifu. Pamoja na sheria tunaweka pia kuboresha miundombinu au njia ambazo watu wanaweza kushiriki. Kwa mfano sasa hivi kuna maendeleo ya TEHAMA. Kwa hiyo ili muwezeshe mtu akitaka kuwekeza au kutumia soko la mitaji kukusanya mtaji kwa umma aweze kutumia TEHAMA au mfumo wa teknolojia kwa kumwezesha kufanya hivyo. Na teknolojia pia iwezeshe wale washiriki wale ambao wanawekeza kwenye hizi bidhaa za kifedha. Sababu mfumo wa soko la mitaji ndio unakuwa na taasisi, kwa mfano kama soko la hisa. Soko la hisa linawezesha makampuni yale ambayo yameuza hisa kwa umma wa Kitanzania kuorodheshwa na wale wawekezaji waweze kupata namna ya kuweza kuingia na kutoka, kuweza kuuza zile hisa zao na kununua nyingine, na pia zile hisa ziweze kupata bei. Kwa hiyo kwa namna hiyo zile kampuni zinakuwa zimepata mtaji, ule mtaji ndio unaongeza utekelezaji wa zile shughuli za kiuchumi.
So tunachokifanya Serengeti Business Angels Network ni mambo mawili. La kwanza ni kutafuta Watanzania ambao wanaweza kuwa business angels. Na hawa ni wawekezaji wadogo tuseme. Alafu tunawasaidia kuelewa asset class au jinsi gani ya kufanya hii investment. Alafu jambo la pili tunalolifanya ni kukagua au kuvaluate startups ambazo zipo, wanakuja wana pitch, alafu tunachagua ambazo tunawekeza hela. Kwa hiyo hiyo then inatuwezesha sisi kuweza kuwasaidia startups kupata bigger financing au mitaji mikubwa zaidi kutoka kwa venture capital.